Isa, kuna kitu kinaniumiza sana kichwani kwangu.
Naam.
Mimi unafahamu kwamba nimesoma sana.
Ndio.
Hakuna chuo mimi nisichosoma Tanzania hii. Hakuna mimi chuo nisichosoma Marekani. Hakuna chuo nisichosoma mimi Kanada, nimepita kote huko. Uswizi, England, kote nimesoma. Lakini kila ninapopita kwenda kwa kazi nashangaa sipati kazi. Maana shida sio kama mshahara. Nikasema labda mshahara wote tu mimi nikosa kosa hata kapata milioni 40, 50, 60 wanilipa kuna tabu. Lakini profession yangu mimi ni kuanzia milioni 100, 200. Lakini shangaa kazi sipati. Sasa nashindwa kuelewa shida ni nini.
Kwa wenzio umekosa kazi kweli?
Na hapo ndio kitu cha ajabu. Nakwenda kwa Raimamu, naambia shetani nimekuja nataka kazi, ananiambia hapa kazi hakuna. Kampuni yake ni kubwa sana, Raimamu akuninyima mimi kazi.
Kashaija.
Kashaija naye ndo kabisa. Ni mpuuzi tena fucking Kashaija.
Hadi baba Koko.
Baba Koko ndio usiseme Isa, usinitajia watu ni vichefuchefu, ni wajinga sana. Na wanafahamu mimi degree niliyosoma. Maelimu niliyopata mimi ni makubwa, ni kwa sisi kwa nimewazidi wao. Sio kuninyima mimi kazi.
Sasa cha kushauri nikupeleke kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Yupo mtaalamu mmoja Msata kwa mzee Soma. Nikupeleka kwa mzee Soma, ukifika tu akwambia karibu mzukuru wangu. Karibu mzukuru wangu. Kufika. Shida ndima. Kazi ndima kuipata. Maana yake karibu mjukuu wangu, shida kazi, kazi wewe utapata.
Isa.
Naam.
Nilikuwa nakusikia na ushauri wako nikajua ushauri wako ni wa maana sana. Kumbe na wewe ni crazy.
Unakupa ushauri nakupa ushauri na niambia mimi tena chizi crazy.
Isa. Mimi sina hiyo haja kwenda kwa mganga. Elimu yangu inatosha.
Basi nenda.
Nakwenda.